Na mtazamaji, karibu katika sehemu yetu ya kumalizia mahojiano katika siku hii ya leo, lakini kumbuka tunazungumza mustakabali wa biashara na kuna maswali mengi bado. Umesema kwamba uko katika jopo, watu wanasema kwamba haya lazima nikufikishie ili uhakikishe kwamba unapokuwa unawakilisha maoni ya wengi, basi pia haya yao uweze kuyafanyia kazi, na ni maoni mseto. Nitaanza na mmoja baada ya mwingine, maana siwezi kukupa yote, lakini mmoja amesema anasema yeye ni mtaalamu wa kuzalisha bidhaa za elektroniki, alitaka kuanzisha kiwanda cha kutengeneza bidhaa humu nchini. Serikali yetu inatoza ada ya juu na leseni nyingi. Anataka ukalizungumzia hivyo. Anasema ada ya juu na leseni nyingi ambayo inawafanya wao kutoendeleza miradi ambayo atakwenda kuzungumzia. Hilo ni la kwanza. Mmoja anasema idea nzuri, lakini hapo kwa asilimia 20 kwa mwenye amekuja na pesa nyingi na 80 juu ya wewe ni mwenyeji ni unyanyasaji pia vile vile kwa investor. Sema investor wasinyanyaswe kwamba ati wao wanapata kidogo, mwenyeji anapata kubwa. Ni baadhi ya maoni. Anahitaji usawa katika ulingo wa biashara. Na kuna mwingine pia anasema Rashid, pia wafanyabiashara wanapokuwa wanakwenda katika jopo pia vile vile wazungumzie bei wanaotuuzia, wanatuuzia bei hata kama hakuna shida. Kuna wengine bei ziko juu tangu wakati wa COVID mpaka leo hawajapunguza bei. Pia hicho nacho ni kilio chake kutoka kwa Wakenya. Lakini tuelekee kwa mwenzangu Francis Mtalaki, kaunti ya Mombasa, amezungumza na wafanyabiashara, tusikie kilio chake cha haki, alafu tukirudi ndio tumalizie mjadala siku hii ya leo.
Na tupo katika eneo hili la Expressway katika kaunti hii ya Mombasa ambapo maelfu ya vijana wamejipatia ajira kupitia biashara mbalimbali. Kuna wale ambao wanafika hapa kuja kutengeneza magari na pamoja na biashara ya kuuza vipuri vya magari, na wengi wanalalama kwamba bei imepanda kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha.
Ya vitu vimepanda bei, spare parts zetu zimepanda bei sahihi, tunashinda hata tutafanya nini? Wateja hakuna.
Kulingana na biashara yetu ya spare imekuwa vigumu sana kwa wateja wetu, pia hata kwa sisi wenyewe kama wafanyabiashara pande hii. Kulingana na spare parts vile tulikuwa tunachukua kutoka nje, tulikuwa tunachukua mzigo kwa njia ya bei nafuu kidogo, lakini kwa sasa tunaona biashara imepanda na mzigo umepanda.
Mzigo ikitoka port tuna clear na pesa mingi. Sasa wenye kununua mzigo kutoka kwetu sisi wafanyikazi wa spare, inabidi sisi tuuze bei ya juu.
Hata mabibi wanapotea juu wanashindwa, kwani siku hizi kumeendaje? Kitambo tulikuwa tunaingia na pesa nyumbani, tunakula freshi. Siku hizi mazee inabaki hata kama ni saa zingine huwa tunaonja, kama mimi huwa naonja.
Kuyumbayumba kwa shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Marekani pia kunadaiwa kuchangia pakubwa kwa kupanda kwa bei ya bidhaa hasa masuala ya vipuri vya magari.
Kwa sababu tukinunua hizi spare kutoka Dubai, kitambo tulikuwa tunanunua dola ya chini. Sasa hii dola zimepanda, ushuru imepanda. Unaona, sasa si hatuwezi tukauza kwa bei ya kitambo.
Hata customer tukiangalia jua kali nzima, vijana wamekosa kazi, hakuna kazi.
Baadhi ya wafanyabiashara katika sehemu hii wanadai kwamba wapo na mikopo ya kuendesha biashara, hivyo basi imekuwa vigumu kwao kuweza kulipa mikopo, na sasa wanataka serikali kuweza kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba biashara kama hizi zimeweza kuinuka na wao pia wapate mtaji pamoja na kibaba cha kuweza kulipa mikopo.
Sisi pia huku chini kuna wengine pia sisi tunavyotuona hivi, wengine ni wazazi, tumechukua loni tunafundisha. Tukija hivi tunategeshia kazi na tupate kazi, tupate pesa kulipisha nini, kufundisha watoto wetu.
Tunategemea tu Mungu tu. Ya, kwa sababu sasa hivi unakuta kama sasa hivi tuko na malon, tunashinda tutalipa nini? Unaona biashara imekuwa ngumu kila pahali.
Iweze kutupunguzia mzigo wetu tukitoka kutoka nje, ituletee kwa bei nafuu, ili sisi wafanyabiashara na wale tunaotengeneza magari hapa jua kali tuweze kupata kazi.
Na inafaa pia serikali ikae chini iwe na mikakati ya kusaidia mwananchi wa kawaida, maana wakati dola inapanda maisha pia yanazidi kupanda.
Baadhi ya mikakati ambayo wanapendekeza ni kupunguzwa au kuondolewa kwa ushuru hasa kwa bidhaa hizi ambazo watu wengi hutegemea kila siku. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.
Naam, bila shaka ni kilio chake, na hapa nitakaweza kulijibu hili swala, lakini sio kama mwenyekiti wa Soko la Nyamakima, lakini kama naibu katika ule muungano wa wafanyabiashara wadogo wadogo ambapo nchini Kenya ambao ndio wadhifa wako, umesikia watu wanasema kwamba tunachukua mikopo kuweza kufanya biashara hizi ili tuuze tuendeleze familia zetu, lakini bado inakuwa mkopo uko pale pale, madeni yako pale pale na biashara haizalishiki. Tunafikiri hichi ni kilio cha wafanyabiashara wadogo wadogo wengi nchini Kenya. Kama nyinyi ambao ndio wakuu wa huo muungano, hili swala hili mnalizungumziaje?
Iko factors mingi zenye zimefanya mambo na biashara zikuje chini, kama wenye wenzetu tumeona pale. Kama ni watu wa kuuza for example maspare za magari for example, kulingana na bei ya petroli na nini, unakuta saa hii hata gari ya mtu inaweza haribika, aseme kwanza wacha kwanza itulie pale, nitumie namna zingine za public za transport. Unakuta kama ni wenye wako biashara ya construction, unakuta mambo na construction imereduce chini kabisa, sababu hata unakuta nyumba unajenga hazina watu, so unaona wacha nipunguze. Hizo ni factors zenye zimefanya mambo na biashara imekuja chini. Mambo na dollars, vyenye dola inaenda ikipanda, stima ndio inapanda. Kuna vitu watu wana import, ikishafika huku inarudi tena itumie stima, either ni kuiunganisha ama ni ku value addition. So na hauna predictability ya market, so una opt, you rather stay with your money ukigojea kesho uone kama kweli mambo itakuja kubadilika. Hiyo trickle down inakuja inafika mpaka kule kwa vijiji. So ndio unasikia kila mtu anasema biashara iko mbaya, iko mbaya, iko mbaya. Vyenye nilisema pale mbeleni, lazima sasa serikali ikuje ifikirie namna vyenye tutalinda dollars zenye tuko kwa bank reserve, because vyenye saa hii iko dola zenye hakuna dola zinakuwa, hakuna watalii for example wanakuja. Dola zenye tunategemea mingi sana ni ya majani chai, kahawa. Hizo ndizo sasa serikali inafaa ifikirie dola zikuje kwa wingi, otherwise we continue draining our dollar reserve, tunaenda mahali mbaya sana. Na venye nilisema kama ni investor akuje ashikane na mtu, sababu ni gani? Kama huyo mmoja wa China Square ako peke yake, anasema anauza 20 million kila siku, anauza 10 million kila siku, ameajiri watu 100. So akishamaliza kuajiri, hiyo faida yake yote peke yake anatuma yote inaenda ng'ambo. Angekuwa ameshikana na watu zaidi hapa, awe na percentage kidogo, unakuta ile pesa mingi ni yenye inabaki kwa partners wake. Ukilinganisha na hii soko yetu ya huku kuanzia Muthurwa mpaka Moi Avenue, ni field ina operate more than 100 million kila siku. Imeajiri watu wengi wa mapikipiki kufanya parcel delivery, na lazima tulinde hiyo isikuje kumalizwa na mtu mmoja. Unakuta kuna watu wa troli wako pale, lazima tuwazuie. Kuna watu wako huko wanaelimisha watoto uogeshaji, school fees wanasaidia kulipia watu, ili hali huyu mtu mmoja ni yeye mwenyewe, na watu wanalalanga kwa hizo warehouse. Hata akileta mzigo yake yote analetanga mpaka chakula. Hutamkuta kwa soko mchina akinunua ati nyanya na sukuma na nini. They import dried food, everything. Kwa hivyo hakuna kitu yeye inakuja kusaidia. Akifunga duka analala kwa warehouse huko juu. Pesa ni yake na nchi yake. Lazima tuangalie hizo maneno zote.
Na kama unavyosema ni kwamba unawaahidi kwamba baada ya siku hizi wiki hizi tatu huenda tukapata suluhisho la kudumu kwa shida ambazo wanapitia, baada ya ripoti ambayo utaitoa pamoja hilo jopo ambalo limeweza kuteuliwa pamoja na serikali ya kitaifa ambayo mlikuwa jana na naibu wa rais.
Niko na matumaini ya juu zaidi sababu naibu wa rais ameshika mtu wa chini na roho yake kabisa.
Naam.
From the body language inakuambia tu, anakuambia kama ni watu vipengele vya serikali, they have to be patriotic enough.
Naam.
Kama ni watu wa kurokota ushuru, waelimisha watu.
Naam.
Akikuja kwa duka muonyeshe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kama una afford, umeambiwa ulipe ushuru ya 5,000, hauna, uko na ngapi? Usifungie mtu biashara. Huyo mtu ako na roho ya watu.
Sema kitu.
So naambia wananchi after hiyo Matumaini yapo.
Matumaini yapo.
Uhakika tusubiri.
Tusubiri.
Naam, twende kwako Job, kauli yako kuweza kumalizia kwa wale ambao wanakufuatilia wazalishaji, unawaambiaje kauli yako kumalizia kabla tufunge mjadala?
Yangu ni kwamba tutaendelea kushikana na serikali na wananchi kuangalia vile tuta improve ile situation iko nchini. Naweza sema hatuko kwa situation nzuri vile. Ukiangalia ile kiangazi iko, ukiangalia ile cost of production iko, ukiangalia shortage ya ushuru kwa serikali, ukiangalia expenditure ile serikali inatakikana iwe nayo, mambo ya kuwa na austerity measures, kukata budget kutoka side moja ili pesa ingie side ingine. Lazima tukiendelea hivyo tutafute ile inaitwa balanced ecosystem of the economy so that tumbo kuna kitu inaingia, watoto wanaenda shule, kununua bidhaa zile wanauza tunaweza kununua ili tuwe na economy which is vibrant. Na wale ambao tunasimamia kama wale sasa wazalishaji wale wanafanya value addition, nitawaambia ama nitawaahidi ya kwamba ile kitabu ambayo tulizindua ya Manufacturing Priority Agenda ambayo iko na agenda, iko na action point about 78, hizo lazima tuongee na serikali na tuone vile serikali itatatua zote na iziweke kama kwa finance bill ama kwa zile public policies ambazo inaendelea kutengeneza.
Naam, shukrani sana. Na pia vile vile ndugu yangu Nelson, waambie tu watu wanaposubiri suluhisho tuache kila anayefanya biashara afanye biashara yake kwa sasa.
Kabisa.
Tusiingiliane biashara mpaka tusubiri mwelekeo utakaotolewa.
Tusiingiliane.
Mgeni apewe heshima, mwenyeji apewe heshima katika biashara yake.
Na wenye watu wanaona kama mambo ni mbaya, mimi nasema mwenzako akinyolewa chako tia maji.
Na bila shaka mtazamaji, hali ndivyo ilivyo. Tumekuwa na mambo mengi katika biashara tumeyazungumza, lakini kawaida wasipendi kusema kitu, lakini nitasema kitu kwa sentensi mbili tu kama tatu katika sisemi kitu, ni kwamba shida ambayo niko nayo mimi kama Mkenya, kama Rashid Abdalla, ni kwamba kila ninapokuwa nimepiga kura na wenzangu na tukaona kwamba tuliyempigia kura ameshinda, huwa twampa ushindi tuliyemchagua, twajinyima sisi ushindi. Na tukimpa ushindi ni kwamba ataishi kwa ushindi wake kwa kufanya anachotaka yeye, akijiona yeye ni bora na hodari zaidi, ila hali ubora na uhodari ni sisi tuko nao kama wapiga kura. Tusherekee sisi ili afanye kile ambacho tumempa kura akakifanye. Kuna wengine wanasema kwamba kiongozi anaringa. Anaringa kwa sababu wewe umekataa kuringa. Ukimchagua wewe yatakana uringe, maanake kura yako ndio umempa maringo. Ukiringa wewe atafanya kazi, ukimwacha aringe hatakufanyia kazi. Ushindi ni wetu, maringo ni yetu. Naitwa Rashid Abdalla, sisemi kitu.